Hadi sijui nini mtu wangu.
I would like to see you in the evening.
Nairobi wewe. Ai, na si ati nini, si ati nini.
Ni mbaya. Eh, bibi yenyewe akamuok jo.
Ha? Mimi nakwambia Valentine iliharibika. Ah, Valentine imeharibika.
Hello, beautiful people of the internet. Of course, 14th of February 2026 na leo hii ni siku ya Valentines, lakini pia kuna taarifa tu ambazo lazima tuzishughulikie kwenye Namisi Mswahili YouTube channel. Kama ndio mara ya kwanza, of course unaingia, una subscribe, una like na una watch. Vile vile pia unaniachia comment kuhusiana na story ambayo tunaifanya. Of course, Wakenya wameamkia taarifa ambazo zimewagutusha ama kuwashangaza kwamba mabinti wetu ama kina dada kama unapenda wametekwa na jamaa ambaye ni Mrussia, hiyo ndio nationality yake, na kwamba aliwateka kirahisi sana, ndio maana imekuwa trend kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza maswali, ilikuwaje na ilifanyikaje. Of course, kama uko kwa online space tayari umeshajua story ya huyu Russian man ambaye amewarekodi wanawake wa Kiafrika especially kutoka hapa Kenya na inasemekana pia kutoka kule Ghana, kuhusu kwamba akiwatongoza ile kuwakatia katia, alafu pia akawarekodi katika maswala ya tendo la ndoa. Of course pia tunaangalia trending reactions kibao ambazo zimefanyika. Kikubwa ambacho kimeniweka hapa ni kuhusiana na post ya CNN journalist Larry Madowo ambaye ni Mkenya huyo, pia anafanya CNN. Amezungumza na kusema kwamba on Facebook, "If you have met this man in Kenya, Ghana or elsewhere, please slide into my DMs confidential." Of course Larry ni mtu ambaye tunamjua kwa kuangazia sana story za Kiafrika na hii story imeweza kupiga anga za kimataifa pia kutokana na kwamba kina dada walirekodiwa bila kujua, na of course it is taking advantage, na wale ambao waliangukia ule mtego kirahisi waliweza kujipata kwenye hiyo wavu ama ile nyavu ambazo zilikuwa casted kuwateka of course maeneo ya Nairobi, na watu wengi wametoa a lot of reactions. Of course pia nimemwona wale ambao ni wanasema wanadada wa Kenya walikuwa wakiweka standards katika maisha yao kwa mambo ya relationships, lakini mara hii wametekwa tu kwa sababu mtu amewaambia kwamba anatoka Russia. Na of course ukiangalia zile video ambazo zilikuwa released toka jana ni kwamba yule jamaa hakuwa anashughulika beyond just saying kwamba anatoka Russia na kwamba anamtamani yule binti, alafu unapata wanasonga naye kuelekea chumbani kwake, wanakutana bila ya kujua. Of course pia hii inatengeneza mazingira ambayo yanaleta maswali kuhusiana na urahisi wa watu kuaminika ama kuamini mtu tu kwa sababu ya pengine ngozi yake ama kuwa na ile tathmini kwamba anaweza kuwa ni mtu ana hela. Of course ukiwa na white skin hapa Afrika, watu wengi huwa wanakupa ile heshima kwamba pengine una uwezo fulani katika maisha, na ndio hayo ambayo yamefanyika kwenye mitandao ya kijamii. Trends bado zipo, watu wengine wakicall for the arrest of the guy. Sijui hisia zako ni gani kama umepitia story, nipe comment yako kwenye comment section, tujue vipi maisha yataendelea. But all in all pia ni ku update kwamba kumekuwa na update kutoka kwa jamaa ambaye anaitwa Malcolm. Of course ni huyu ni M Malcolm ni one of the reactors ama video creators ambaye ana ushabiki mkubwa sana.
Cheki, this is very serious. One
Arnold Malcolm amezungumza na kusema kwamba inawezekana huyu jamaa ana virusi vya ukimwi na kwamba kutoka kule alikokuwa inajulikana fika kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepatana naye huenda kawa na issue. Of course kama mtu yote yupo kwenye ile video, ni wito kwamba uweze kujitafutia kwamba ujipime na ujue hali yako iko vipi kwenda mbele, maisha yakiendelea. Haya ni matukio tu ya ulimwengu. Of course this 2026 mambo ni mengi, but doesn't mean it's the end of life, we continue soldiering on. Of course niacha comment nilivyosema kuhusiana na hii story. Una like video na pia una subscribe kama huja subscribe, tuendanishe kugroisha hii platform pamoja. Hadi wakati mwingine, nasema kwa heri.
Wawache. Hakuna.
Place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.